Habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi na hatimaye michezo na burudani, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mimi ni Elisha Elia, nina mwenzangu hapa Heret Shija, tutakuwa sote mpaka tamati. Usisahau kututumia ujumbe wako katika anwani yetu ya Facebook, anwani ambayo ni TBC Habari, nasi tutasoma ujumbe wako mara baada ya kuhitimisha habari za kitaifa. Tunaanza taarifa yetu ya habari kwa habari hizo za kitaifa tukianzia hapa jijini Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS kinahitaji zaidi ya shilingi bilioni 14 kukamilisha ufungaji wa vifaa tiba hospitalini kwake katika hospitali ya Mloganzila iliyoko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ili iweze kuanza kufanya kazi.
Akitoa ripoti kwa kamati ya Bunge ya Maendeleo na Huduma za Jamii iliyotembelea hospitali hiyo ya Mloganzila, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Efata Kaaya amesema fedha hizo zitatumika pia kwa manunuzi ya dawa na vifaa tiba. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Kituo cha Tiba na Afya cha Kimataifa Afrika Mashariki na Kati Mloganzila kilichopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kinatajwa kuwa mkombozi kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakisafiri nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Wakizungumza baada ya kupokea ripoti kutoka MUHAS, wajumbe wa kamati ya Bunge ya Maendeleo na Huduma za Jamii wamependekeza kituo hicho kianze kazi ili kusogeza huduma za kisasa kwa wananchi.
Hii hospitali kupata zile fedha kwa ajili ya counterpart fund, lakini vile kupata fedha kujenga barabara lami.
Lakini leo tunataka kupata majibu. Hospitali mnaenda kufungua lini? Watumishi mnawapata wapi?
Tumeiomba serikali, tumeshauri serikali ihakikishe kwamba inatoa kipaumbele kwa chuo hiki au kwa hospitali hii ili iweze kuanza.
Tukitaka wabunge kuja hapa ndio tunaandalia taarifa. Ni nani anapeleka sasa taarifa chokozi? Sasa mipango ya serikali iko mingi na serikali ina vipaumbele vingi. Ni nani anachokoza vitu hivi? Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba lazima tuwe na mkakati.
Huku waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako akiwahakikishia wajumbe kuhusiana na hospitali hiyo.
Swala la fedha kwamba mpaka sasa hivi fedha hazijapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge, niwahakikishie kwamba fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya chuo zitatolewa, na kwa kuanzia mwezi Aprili katika cash flow ya serikali kiasi cha shilingi bilioni 5 zitatolewa kwa ajili ya hospitali hii. Kwa hiyo na nyingine zitaendelea kwa sababu hatujamaliza mwaka.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Maendeleo na Huduma za Jamii Peter Serukamba amesema hospitali hiyo inatakiwa kujipanga kibiashara ili kujitegemea badala ya kuitegemea serikali.
Pamoja ni hospitali ya kufundishia, lakini iwe hospitali ya binafsi ingaje inaongozwa na serikali, kwamba anayekuja hapa alipe, iwe hospitali ya biashara.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha afya cha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS Profesa Efata Kaaya amesema licha ya kukamilika kwa hospitali hiyo pamoja na chuo hicho, huduma zitaanza kutolewa kwa awamu.
Katika taratibu za kufungua hospitali mpya, huwezi kufungua hospitali mpya yote kwa pamoja, unafungua in priority order.
Vifaa tiba mbalimbali vya kisasa tayari vimefungwa katika hospitali hiyo, vikiwemo mashine na vipimo ambavyo havipo katika hospitali nyingine hapa nchini. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.